Kuna kitu kinaitwa mila, desturi na dini ni madhabahu ya shetani. Mila, desturi na dini ni madhabahu za shetani. Kuna mtu akizungumza anakwambia tuna Waafrika tuna mila zetu na desturi zetu. Umeshawahi kusikia hiyo? Tuna mila zetu na desturi zetu. Zipi? Zipi? Lakini leo nitawaombea pia. Leo niwafundishe kitu kimoja tu, dini. Hiyo mila na desturi tutajifunza siku nyingine. Amen. Unaweza kusogea karibu, unaniona kabisa hapa. Sogea karibu. Wekeni viti vizuri, mashemaza. Wekeni viti vizuri. Naomba mnisaidie viti hii hapa, mweke vizuri watu wasogee mbele. Mpangulie viti hivi wale watu wanisogee, wasogee mbele kabisa. Mila, desturi na dini ni madhabahu za shetani. Sogea tu ukae kwenye viti hapa, wewe sogea tu, wala usiogope. Sogea tu. Hata kama ukaage hapo, wewe sogea tu. Ukae. Mila, desturi na dini. Kwanza ifahamike, dini ni kitu hatari. Dini ni kitu hatari. Dini ni utumwa wa fikra wenye utaratibu wa kumwabudu Mungu nje ya utakatifu. Dini ni utumwa wa fikra wenye utaratibu wa kumwabudu Mungu nje ya utakatifu. Hakuna mtu asiyeabudu, ila anaabudu wapi? Kwenye dini. Naomba nirudie tena. Dini ni utumwa wa fikra wenye utaratibu wa kumwabudu Mungu nje ya utakatifu. Ni kautumwa fulani ka fikra ambako sio rahisi kuona kama ni utumwa wa fikra. Hello. Walioko kwenye dini sio shida wao kutekeleza ibada za kidini na ibada za kishetani. Sio shida. Ndio maana nilikwambia siku zile yako mahusiano ya karibu kati ya mila na utaratibu wa kidini. Kwa dini, wanaoifanya ibada kwenye dini na wanaoabudu dini ndio ambao ni wachawi, wamo wachawi. Ni kweli kweli? Kwa hiyo Mwana Glory anaweza kuwa hapa, mtoto wake ikafika wakati wa kupewa si nini vile vinini mnavijua wenyewe, si ndio? Akakimbia Glory na akaenda kule kumpa. Anaenda kutekeleza utaratibu wa utumwa wa fikra wa kidini. Ni vitu vilivyojificha sana Vimebeba wasomi na wasiokuwa wasomi, vimekusanya watu wote bila kujali rika wala jinsia, sababu ndani yake kuna uvuvio wa kishetani. Halo, halo, naeleweka vizuri? Mnanipata kabisa? Ndio maana Mwana Glory anaweza kuwa yuko hapa, akiwa hapa anakuwa mwana Glory, mwana wa wokovu. Akiwa mbali na hapa sio mwana Glory, anakuwa mwana dini. Kwa nini anakuwa mwana dini? Hofu aliyoibeba inamfanya yeye asifanye maamuzi ya kusimama na Mungu. Haya mambo nayozungumza kwenye jamii zetu yapo, hayapo? Kwenye dini utawakuta devil worshiper, watu ambao wanamwabudu shetani, lakini hawatokei kokote, wanatokana na dini. Utawakuta watu wanatoa makafara, wanatokea kwenye dini. Baada ya mwanadamu kuasi sheria za Bwana, baada ya mwanadamu kuziasi sheria za Mungu, wakatengeneza muundo unaitwa dini. Dini ni mpango wa Mungu, wa mwanadamu, ili mtu amtafute Mungu. Ni mpango wa mwanadamu. Mwanadamu akaweka mpango wa kistaarabu uliojaa ujuzi na uendeshaji wa kimaandiko machache ambayo yanatetea msingi wake wa dini. Na hii ndio hatari kuliko hatari nyingine. Jamani, nataka niwaulize, wachawi wanasali wapi? Waganga wanasali wapi? Walevi na wazinzi? Sasa uone haya mambo ni hatari. Paulo alitekeleza uhalifu, alitekeleza mambo yasiyompendeza Mungu akiwa chini ya mwavuli wa dini. Mtu yoyote ambaye yuko chini ya mwavuli wa dini anaweza kufanya lolote wakati wowote bila kujali athari zake. Tuna watu wanyenyekevu kwenye dini katika sura na mwonekano wa damu na nyama, lakini ni watu wabaya kwenye giza. Ndio maana watu walioamua kushika dini ni watu hatari. Huo ulikuwa ni mpango wa mwanadamu kumtafuta nani? Mungu. Wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Ndiyo maana akamleta Yesu Kristo duniani. Wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu duniani. Hakuna mtu anafurahia kukaa kwenye nuru kama ni wa gizani, kama hajakubali kuacha giza. Halo, Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sijataja dini ya mtu wala sijataja dini yoyote, ila anachokwambia dini ni hatari Ndiko ambako inatengeneza watu hatari, wanyenyekevu, wasiokuwa na sifa ya utakatifu. Kwa sura ya nje huonekana wacha Mungu, lakini ni watu wenye mashindano na matukano na matendo yasiyofaa. Dini. Leo hii kama ungekuwa unahubiriwa wokovu tu, shida hakuna. Lakini katikati ya kuhubiri wokovu, kigingi cha kwanza unaweza kukutana nacho ni dini. Umenisikia? Kigingi cha kwanza ni dini. Humo kwenye dini yanayofanyika ndio hatari yenyewe. Eli kung'ang'ania msalaba, eli kung'ang'ania wokovu, wokovu, wokovu bila kujali. Wanaotoa makafara wako kwenye dini. Wachawi wanaoamka asubuhi kwenda kufanya maibada wapo kwenye dini, lakini usiku wamefanya vitu vya hatari. Sikiliza, tutaendelea kumwomba Mungu siku zote za maisha yetu. Mungu alisaidie kanisa lake duniani. Mungu asaidie watu wake duniani. Kumnyakua mtu kwenye dini ni kazi ngumu kuliko bora umnyakue akiwa analewa. Na anakuona wewe ndio uliyepotea kuliko yeye. Dini ni barabara ya kwenda kuzimu ambayo wengi wameichagua. Dini ni barabara ya kwenda kuzimu ambayo wengi wameichagua kwa kutaka au bila kutaka. Sasa tunakwenda kumwambia Mungu duniani, tunataka neema yako na wokovu wako usimame. Tunataka Mungu usimame. Tunataka Bwana Yesu usimame. Dini ni mfano wa unyenyekevu, ni mfano tu, lakini si unyenyekevu. Jamani, nyinyi mjakaa Dar es Salaam kidogo, mmekaa kasi ndio? Nyinyi duniani huku, hii dunia ambayo iko wazi haina matukio mabaya kama yaliyojificha. Watu wanafanya gizani mambo ya hatari. Kuna upande wa biashara ni hatari, kwenye kutafuta hela ni hatari. Mtu anaitafuta heshima ya miaka 70, anaukataa uzima wa milele wa miaka maelfu kwa maelfu. Giza ni dini iliyotanda duniani, lakini watu wakizani kwamba tuko pamoja. Dini ni giza ambalo limetanda kabisa duniani. Ndio maana unakutana ukienda kuupeleka wokovu, watu wanajiuliza mara mbili mara tatu, wanakuona wewe ndio umepotea. Lakini kusali na mlevi, kusali na kuongozwa na mzinzi sio shida, ila wewe ndio umepotea. Nataka uangalie namna gani mila na desturi na dini ilivyo madhabahu ya shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba nikupeleke kwenye maandiko. Mungu.